Mimi naitwa Profesa Abel Makubi, mganga mkuu wa serikali. Tuko hapa kwa ajili ya kuweza kuongea na wananchi kupitia nyinyi wanahabari ambao nawashukuru sana kwa kutembelea hapa kwenye wizara yetu ili tuweze kuzungumza swala moja kubwa ambalo ni kutoa taarifa kwa umma kuhusu kuchukua tahadhari na njia za kuepuka magonjwa ya mlipuko katika kipindi hiki ambapo kuna mvua kubwa zimeanza. Na ndugu wananchi, serikali kupitia Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto inapenda kutoa tahadhari na njia za kuepuka magonjwa ya mlipuko kufuatia kuanza kunyesha kwa mvua kubwa katika baadhi ya maeneo hapa nchini ikiwemo mkoa wa Dar es Salaam na kusababisha mafuriko katika baadhi ya maeneo na uharibifu wa baadhi ya miundombinu. Sasa kufuatia mvua hii ni wazi kuna uwezekano wa kuibuka magonjwa ya kuhara ikiwemo kipindupindu, kuhara damu na yale yanayoenezwa na mbu kama malaria na dengue endapo wananchi hawatazingatia kanuni za afya na kuchukua tahadhari mapema. Lakini kama tutazingatia kanuni za afya, natumaini hatutaweza kufika huko, tutaweza kui control hiyo situation tusiweze kupata hayo magonjwa. Wote tumeshuhudia kuanza kujitokeza kwa uharibifu wa miundombinu ikiwemo ile ya kusafirisha maji, maji safi na ile ya maji taka. Na hii inahatarisha afya za jamii na hivyo kuongezeka uwezekano wa kusababisha kuenea kwa urahisi kwa magonjwa ya kuambukizana hasa yale ya milipuko. Na hii inaweza ikatokea katika nchi yoyote watu wasipochukua tahadhari. Na mvua hatuwezi kuzizuia na ndio zinazoleta uharibifu. Sasa ni lazima tutafute njia ya kuwataarifu wananchi na kuchukua hatua mapema. Na ndugu wananchi na wanahabari, kwa sababu hiyo wizara inapenda kutoa taarifa ya tahadhari kwa umma ili kuweza kuchukua hatua hizo, lakini sio kutoa tahadhari, pia kuwaelekeza wananchi na kitu gani wafanye ili waweze kujikinga na magonjwa haya. Na wote mnakumbuka kwamba wananchi kwa kweli kwa kipindi cha zaidi ya mwaka mmoja huu wa pili sasa wamekuwa wasikivu sana katika kujikinga na magonjwa ya mlipuko. Kuna zaidi ya mwaka mmoja na kitu hatujapata magonjwa ya mlipuko kama ya kipindupindu. Hii ni kutokana na kwamba wananchi wamesikia maelekezo yetu na wamekuwa wakitii masharti ya usafi ili kujikinga na huo ugonjwa. Na tunashuhudia sasa zaidi ya mwaka mmoja na nusu nchi nzima hatujawahi kupata ugonjwa au kesi ya kipindupindu. Kwa hilo pia tuwapongeze wananchi na pia tuwapongeze wanahabari ambao mmeshiriki katika kuelimisha wananchi. Lakini pia hii imetokana pia na jitihada kubwa ambazo zimefanywa na serikali yetu ya awamu ya tano na zingine awamu ya kwanza mpaka ya nne kuhakikisha kwamba sasa hivi miundombinu mingi hasa ya maji na mingine imeboreshwa sana, na hivyo kusababisha baadhi ya magonjwa kupungua hasa yanayotokana na uchafu. Lakini pia upatikanaji wa maji safi ambapo serikali imeshawekeza katika sehemu nyingi za nchi na hivyo kupunguza pia uwezekano wa haya magonjwa. Lakini pamoja na hayo, inapotokea mvua zinakuwa kubwa, lolote linaweza ikatokea hasa katika uharibifu wa miundombinu, na hivyo kuashiria kunaweza kukatokea pia magonjwa ambayo yanaweza yakawa ya mlipuko kwa wananchi wetu. Kwa hiyo sasa serikali kupitia Wizara ya Afya inapenda Kuwaelekeza wananchi mambo yafuatayo kama njia za kuepuka haya kuanzia sasa hivi. Moja, kuwakumbusha wajibu wao wa kuchemsha maji ya kunywa au kutibu kwa dawa maalum kama WaterGuard na zingine kabla ya kuyatumia na kuhakikisha maji ya kunywa na yale ya matumizi ya nyumbani yanahifadhiwa katika vyombo safi. Hili ni la muhimu sana, ingawa watu tumekuwa tukiwa na mazoea ya kunywa maji ambayo hayajachemshwa, lakini kwa kweli tungeomba Watanzania wakubali huu ushauri kwamba ni vizuri kuchemsha maji ya kunywa popote pale ulipo, hata ukiwa shambani, chemsha maji unayoyachota kabla ya kuyatumia, especially kwenye kipindi hiki. Kwa hilo la kwanza. La pili, kuepuka kula chakula kilichopoa au kuandaliwa katika mazingira yasiyo safi na salama. Baadhi yetu huwa pia wana tendency ya kula chakula bila kuchemsha au bila kupiga moto ili kuua hao wadudu. Kwa hiyo tunawakumbushia pia wananchi waweze kulizingatia. Tatu, kutumia ipasavyo vyoo na kunawa mikono kwa maji safi tiririka na sabuni mara kwa mara, hasa kabla ya kula, baada ya kutoka chooni, baada ya kumnawisha mtoto aliyejisaidia au baada ya kumhudumia mgonjwa. Na eneo lolote ambalo utaona kwamba mikono yako inaweza ikawa imepata labda uchafu wa aina yoyote. Kwa hiyo utumiaji wa vyoo tunauzingatia, tunaelekeza sana uzingatiwe kwenye kipindi hiki ambapo mvua zinaendelea kunyesha. Pia kuosha matunda kwa maji safi kabla ya kula, especially kwenye masoko yetu. Matunda yaandaliwe vizuri, hata wale wanaouza wanatakiwa pia wayasafishe. Sasa naenda kutumia naye akienda kusafisha naye kabla ya kutumia, inapunguza uwezekano wa kupata vijidudu ambavyo vinaweza vikasababisha haya magonjwa ambayo tunazungumzia hapa. Vile vile kuongeza usimamizi wa usafi wa ujumla, usafi wa ujumla wa nyumba, lakini hasa hasa usafi wa mikono. Wananchi wamekuwa wakihamasika sana kuhakikisha usafi wa mikono kwenye vipindi mbalimbali. Sasa tungeomba hiyo kasi ya wananchi ya usafi wa mikono iendelezwe katika mikusanyiko, katika mashule, katika vyoo na hata katika masoko. Hii tabia ambayo tulikuwa tumeshaanza kuijenga hapo nyuma ya kuweka sehemu za kunawia, na kuna muda fulani tulikumbushia, ni vizuri ikaendelezwa, iwe endelevu kwenye mahospitali, kwenye sehemu za mikusanyiko. Ni vizuri watu wakaendelea kuhakikisha kwamba wanakuwa na usafi wa hali ya juu wa mikono yao kwa kunawa. Vile vile kuepuka kutotapisha vyoo au kutotirisha maji taka. Na hili pia linahitaji pia viongozi wa serikali zetu za mitaa kushirikiana nao kuhakikisha kwamba miundombinu hii inaangaliwa na inatembelewa kila mara ili kuepusha haya. Na pia vyoo ambavyo ni kwenye familia zetu tuhakikishe kwamba hazitapishi maji au chochote ambacho kinatiririka kutoka kwenye vyoo kikaenda kwenye mazingira yetu. Saba, kujikinga dhidi ya kuumwa na mbu. Na wote tunafahamu njia nzuri ya kujikinga hapa ni kutumia vyandarua. Kwa hiyo tunakumbushia pia wananchi hilo. Au kama una uwezo wa kununua dawa za kujipaka, nalo ni zuri, inaweza kukusaidia kabla hujaenda kulala. Lakini unapoenda kulala ni lazima utumie vyandarua. Nane, kwa bahati mbaya ikitokea mwenzetu basi amepata dalili za haya magonjwa yanayohusiana na mlipuko, kujisikia mfano kuharisha, basi ni vizuri kwenda kwenye kituo cha kutolea huduma za afya na kuweza kufanyiwa uchunguzi haraka, au mtu anatapika, ili aweze kubainika na tatizo gani na kutibiwa haraka, kwa sababu hizi dalili nazo zinaweza zikasababishwa na magonjwa mengine ya kawaida, sio lazima iwe ya mlipuko. Kuharisha au kutapika au homa inaweza ikasababishwa pia na magonjwa mengine ambayo sio lazima iwe kipindupindu. Kwa hiyo ni vyema kwenda kupata usahihi Wa kile unachoumwa unapopata hizi dalili mapema, lakini wakati huo ukijikinga pia wenzako, ukiendelea kuwa msafi ili wakinge wenzako wakati tatizo halijajulikana. Vile vile kutoa taarifa kwenye ofisi za serikali za mitaa, maafisa afya au kupiga simu yetu namba yetu ya 199, namba 199 ambayo wengi wanaifahamu. Endapo mtu au kikundi cha watu kitafanya shughuli zenye kuashiria uchafuzi wowote wa mazingira au kupata ushauri wa aina yoyote. Kwa hiyo hilo nalo ningependa wananchi walizingatie, na wizara inahakikisha kwamba hii namba iko wazi muda wote kwa ajili ya kuhudumia wananchi kwa matatizo yoyote yale au ushauri wowote ule wa kiafya, sio tu kwa ajili ya magonjwa ya mlipuko au magonjwa mengine, lakini ushauri wote unaohitaji maafisa wetu wanakuwepo muda wote kwenye hii namba ya 199. Sasa ili haya yatekelezwe, lazima yatekelezwe kwa timu. Hili swala sio la Wizara ya Afya peke yake, ni pamoja na idara zingine za serikali, lakini pamoja na wananchi na wadau. Lakini kwa hiyo tunatoa wito wa timu kufanya kazi kama timu na wizara zingine ambazo zinahakikisha mazingira yawe safi na miundombinu yetu, lakini pia wananchi mmoja mmoja au vikundi kuhakikisha kwamba haya mambo yanatekelezwa. Lakini tunaelekeza kila kazi lazima iwe na kiongozi ambaye anaongoza wengine. Waganga wakuu wa mikoa na wilaya waweze kushirikiana na wadau wengine na viongozi wa serikali za mitaa na wananchi kama nilivyosema, ili kuhakikisha kila eneo lililo chini yao haligeuki kuwa chanzo cha magonjwa ya mlipuko. Kwa hiyo nawaomba sana waganga wetu wa mikoa, waganga wetu wa wilaya wachukue leadership katika hili na kuweza kushauriana mamlaka zilizoko ndani ya maeneo yao kuhakikisha kwamba ndani ya eneo lao haionekani ikawa chanzo cha kutokea magonjwa ya mlipuko haya ambayo tumeyataja. Mwisho, wizara inaendelea kuwakumbusha kuwa kinga ni bora kuliko tiba, na ndio maana tumeomba tuongee na wananchi mapema mpaka.